والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وجميع صالحات أعمالنا واجعلها خالصة لوجهك الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu, mtetezi wetu, shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu, katika raudha min riyadhil janna, bustani miongoni mwa bustani za peponi, katika suq min aswaqil akhirah, katika siku hii adhim yaum aljumua, katika mwezi huu mtukufu wa shahru Ramadhan. Tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehema zake akatukutanishe katika pepo yake ya juu al-Firdaus al-A'la pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba ya Rabbi awasamehe wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Sisi tunamwomba ya Rabbi atusamehe makosa yetu na atutakabalie siamu zetu na atujalie miongoni mwa waliofunga wakatakabaliwa somo zao, na miongoni mwa waliosoma Qur'ani wakatakabaliwa visomo vyao. Na tunamwomba ya Rabbi atupe furaha kwenye nyoyo zetu, atuondolee wasiwasi al-khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinnati wan nas. Allahumma amin, Allahumma amin. Ikhwata al-iman, kabla sijafungua darsa ni vizuri nikatoa tanbihi. Suala la dua ni muhimu sana Waislamu, dua kuomba ni mamoja. Ukiomba peke yako au ukaomba na jamaa kama hivi ni jambo la muhimu sana, kwa sababu hujui nani ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwandikia kabuli katika sisi. Kwa hiyo dua yule muombaji kwake yeye ni muhimu, na wale wanaoitikia pia kwa wao ni muhimu. Na wote hawa wawili, muombaji na muitikiaji, wote ni sababu ya kupokelewa dua zao. Ikikosekana kwa mmoja, basi haiwezekani. Na ndio maana ukisoma Qur'anul Karim katika surati Yunus, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati Nabii Musa anamshtakia Allah kutokamana na mambo anayoyafanya Firaun, akaomba dua. Yeye anaomba dua. Qur'ani haikumtaja Nabii Yunus kabisa katika tukio lile. Lakini baadaye cha ajabu katika aya ile ya mbele Mwenyezi Mungu akaleta mambo ya ajabu, ndio haya ambayo kwamba tunazungumza. Allah anasema wa auhaina ila Musa, tukamfungulia Nabii Musa. Wa auhaina ila Musa wa akhihi, Musa na ndugu yake, antabawwa liqaumikuma bimisra buyuta waj'alu buyutakum qibla wa aqimu salah. Kisha Nabii Musa anaendelea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea, waqala Musa rabbana, na Nabii Musa akasema rabbana, Mola wangu, innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya. Nabii Musa anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba umemfungulia Firauni haya na haya. Kisha anamuombea dua mbaya Firauni. Nabii Musa anasema rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarau al'adhab al'alim. Ilikuwa anaomba hapa Nabii Musa ndio aliotajwa, lakini wakati wa kujibu Mwenyezi Mungu anasema qala qad ujibat da'watukuma, zimepokelewa dua zenu, fastaqima, nyokeni sawa nyie. Kwa hiyo uombaji ni muhimu sana, yule anayeomba na wale wanaoitikia wahakikishe kwamba wanaitikia ile dua kwa nyoyo zao na kuwa na yakini kwamba Mwenyezi Mungu atawajibu. Lakini la pili, miongoni mwa alama za kukujua wewe ni mtoto mwema au sio mtoto mwema, kipimo ni kidogo tu, wala usihangaike ukaona kuswali sana au vipi au vipi, nifanye vipi. Kipimo cha mtoto mwema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekielezea kwenye hadithi pale aliposema idha mata ibnu adam, kinachotokea nini? Inqata'a amaluhu illa min thalath, matendo yake yote yanakatika isipokuwa matatu tu. Sasa haya mawili leo sio mahalu shahidi, sio mazungumzo yetu. Lile la tatu Mtume anasema au waladun salih yad'u la, mtu akiacha mtoto mwema. Kwa hiyo ukijiona wewe baada ya swala au kila unapopata nafasi unainua mikono unamtilia mzee wako Fatiha, ujue unaingia katika ile awaladun salih. Lakini ukijiona una ukakasi na una uzito na una ile tathbit, kushindwa kuinua mdomo wako kuwaombea wazee wako, ni dalili tosha wewe kwamba huingii katika ile waladun salih. Kwa hicho ni kipimo kizuri kabisa. Kwa kama mtu hukuwa na desturi hiyo na ada hiyo ya kuwatilia wazee wako, kama tunavyosema wenyewe kuwatilia nini Fatiha, basi kuwa na desturi hiyo ili ujivute katika ule watoto waliokuwa nini, watoto waliokuwa wema. Lakini la mwisho kwenye mambo ya dua haya, usikumbuke nafsi yako tu, wakumbuke pia na wenzio ambao kwamba wana shida mbalimbali, wako sehemu mbalimbali.
Na uwe na yakini lolote lile ambalo kwamba unalomuombea mwenzio, basi kuna malaika pale wanaambiwa kwamba wanaomba nao, Mwenyezi Mungu mpe huyu bwana mfano wake. Yani nikimwombea bwana, ya Rabbi mfungulie yule mambo ya kheri, mbarikie katika kizazi chake, zile dua pia zinarudi kwako vile vile, kufunguliwa ya kheri na kubarikiwa kwenye mambo yako. Kwa hiyo tutanabahini sana na mambo haya, hasa katika mwezi huu wa Ramadhani, mwezi wa dua, kukithirisha dua, wala usichoke. Tumesema sisi katika durusi zetu mara nyingi, Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu anasema kwamba mimi sibebi hamu ya kuitikiwa dua yangu, sina mawazo hayo. Mimi hamu ninayobeba, hamu ni mawazo. Mawazo ninayobeba, vipi nitawafikishwa kuomba nini? Kuomba dua. Kwa sababu unapoona kwamba umewafikishwa kuomba dua, ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lile jambo anataka afanye nini? Akufungulie nalo lile jambo. Ndio maana akakuwafikisha, akakujalia uombe kile unachokiomba. Na hata siku moja wakati unaomba dua zako zile, usimpangie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutoe kwenye jambo hili akupeleke kwenye jambo jingine. Labda uko kwenye kazi fulani, wewe watamani kazi nyingine, wewe omba ile unayotamani, lakini usimuombe akutoe hapa. Mwenyezi Mungu akitaka mwenyewe atakuunganishia na yote haya mawili na atakupa zile sababu za kuzicontrol zile kazi, lakini usimwambie nitoe hapa nipeleke hapa mimi ya Rabbi. Unamfundisha yeye mwenyewe wakati ndio alikuchagulia na akakuweka pale, na anajua kwamba wewe unastahiki kuwa pale. Lakini la mwisho kabisa, isiwe kucheleweshewa kwako kunyimwa dua iwe ni sababu ya kukata tamaa kwako. Isiwe kucheleweshewa kwako kujibiwa dua iwe ni sababu kwako wewe kukata tamaa. Mwanachuoni Ibn Athaillah ana maneno yake anasema, la yakun taakhuru amadi al-atai ma'a al-ilhahi fi ad-du'ai mujiban liyasik, isiwe ile kuwa na pupa yako kumuomba Allah dua, unamuomba Allah nipe hichi, nipe kile, nipe hichi, lakini waona hufunguliwi katika yale unamuomba, lile jambo lile lisije likakuletea kukata tamaa katika maisha yako. Kwa nini anatoa sababu? Anasema fallahu qad dhamina laka alijaba, Mwenyezi Mungu amedhamini lazima atakujibu, lazima. Lakini atakujibu katika lipi? Fima yakhtaruhu lak, katika lile ambalo kwamba anakuchagulia yeye. La fima takhtaruhu linafsik, sio katika kile unachojichagulia wewe. Wa fil waqti alladhi yurid, na katika wakati ambao kwamba Allah anaotaka. La fil waqti alladhi turid, sio katika wakati unaotaka wewe. Likifika ile wakati utaona tu mambo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayefungua na yanakuwa mepesi kwako. Na lile ambalo kwamba unaloliona kwamba kwako wewe ni shari, ndio linaweza likawa ndiyo kheri, na ndivyo hivyo ndio kheri kwako wewe. Na lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim, kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mmefaradhishiwa nyie kupigana jihadi, lakini ili jambo ni chukizo kwenye nafsi zenu. Kisha Allah anasema fa asa an takrahu shay'an, huenda mkachukia kitu, wa huwa khairun lakum, ni khairi kwenu nyie. Wa asa an tuhibbu shay'an, huenda mkapenda kitu, wa huwa sharrun lakum, na ni shari kwenu nyie. Angalia hapa aya inapomalizia, Mwenyezi Mungu anamaliza anasema wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, yeye ndo anajua hapa leo huyu nimfungulie hichi, nimpe hichi, nimuondolee haya maradhi ninompa, au nimpe maradhi hii, haya ndio kheri yake. Mara moja nilikwenda kule Jazira Pemba, basi nikakutana na kijana mmoja katika jamaa. Basi yule kijana alipata ajali, ikiwa sijakosea ni mwezi kama huu wa Ramadhani. Amesimama pembeni, amemaliza shughuli zake, amepaki gari, imetoka gari huko ilipotoka, yeye yuko upande mwingine, gari ile ilipotoka imeacha ule upande wake, ikaenda ikambamiza pale.
Ikamvunja mguu pale pale, mguu hana, pale pale kavunjika mguu. Basi baada ya muda mimi ndio nikaenda, tulikwenda kufanya ziara, tukapita kwake yule kijana kumuona, radhiya mardhiya, ameridhika na anasema huu mtihani mimi ni kheri kwangu mimi, nimekuwa sasa hivi mimi alhamdulillah niko msikitini namshukuru Allah. Ningekuwa sasa hivi labda nina mguu wangu, ingekuwa sasa hivi labda niko sehemu kadha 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 kadha. Kwa hali yoyote ambayo kwamba uko nayo binadamu, fakri, shida, wewe mshukuru Allah. Uko katika hali ya ukunjufu, Mwenyezi Mungu akufungulia, mshukuru Allah, kwa sababu yeye ndio aliyosema wanabluukum bisharri wal khairi fitna, tutawapeni mitihani ya mambo ya kheri mnayoyaona na mambo mabaya, lakini yote itakuwa ni fitna kwenu nyie. Mali zikawa ni fitna na ufakiri zikawa nini? Fitna. Turudi kwenye aya zetu za surati At-Tauba. Jazakallah khair. Aya za jana tulichukua aya nambari 97 na 98 na 99, aya tatu ambazo zinazungumza wale watu kwenye jamii wanaofahamika kwa jina la Al-Arab. Leo ukisikia Al-Arab unafikiri tayari utakuwa umefahamu kwamba wanakusudiwa ni wale watu wanaoishi nje ya miji, hawako mjini wao. Sasa hii aya imetuelezea kwamba watu hawa ashaddu kufran wa nifaqan, hawa watu ukafiri wao unakuwa mkubwa zaidi na unafiki wao unakuwa mkubwa zaidi. Kwa nini? Liannahum baiduna an mawatini alilmi wad-da'wa, wako mbali katika sehemu ambazo kwamba da'wa ndio inatolewa na ilmu ndio inaenezwa. Kwa mtu yuko kazi yake ni kuchunga mbuzi yuko na ngamia, hajui chochote huko kinachoendelea. Kisha Allah anasema watu hawa wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzala Allahu ala rasuli, wako karibu zaidi ya kutokujua mipaka ya Mwenyezi Mungu aliyoishusha kwa mtume wake, sheria za Mwenyezi Mungu aliyoshusha kwa mtume wake, wao wako karibu kutokuzijua, kwa maana hawazijui kwa kule kuwa wako mbali. Kisha Allah anasema wallahu alimun hakim, Mwenyezi Mungu ni mwenye ilmu na ni mwenye hekima katika mambo yake yote. Haya tumeyazungumza mwanzo wa darsa. Kisha Mwenyezi Mungu aya zinazofuata Allah Subhanahu wa Ta'ala akawagawa hawa Waarabu katika makundi mawili. Akasema katika hawa Waarabu, wa minal a'rabi, katika hawa Waarabu man yattakhidhu, wanaojaalia na wanaohesabu ma yunfiqu, kile ambacho kwamba wanachokitoa, maghraman, kwamba ni hasara. Wanaona kama vile ni unyanyasaji katika kile wanachokitoa. Wamefuatwa watoe zaka, wanaona yale ni kama vile ni kodi, dhariba, wanaona ni nguvu, wanatendwa nguvu. Wako Waarabu wanavyodhania hivyo hao mabedui. Man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman, sio hivyo tu, wayatarabbasu bikum ad-dawair, wanawatamanieni nyie Waislamu mshikwe na mitihani, dunia iwazungukie, muuliwe, ili msiwasogelee tena kwenda kuchukua kwao zaka. Kisha Mwenyezi Mungu sasa ndo anawaapiza, anawaambia alaihim dairatu saw, wao ndio washikwe na hayo matatizo na hayo majaka ya kidunia yawe juu yao. Wallahu samiun, na Mwenyezi Mungu anayesikia yote yale wanonong'ona, wakasema wameshakuja wamekuja kudai zaka, wameshakuja wamekuja kudai kwa jengwa chuo, yote Mwenyezi Mungu samiun na ni alimun, na anayajua. Kisha kundi la pili la Waarabu, wa minal a'rabi man yu'minu billah, wako katika Waarabu wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wana imani kubwa. Tukatoa mikasa yao jana mbalimbali, mikasa ya kikundi cha mwanzo na mikasa ya kikundi cha pili. Wayattakhidhu ma yunfiqu, wao wanakihesabu kile wanachokitoa, wanakihesabu ni kurubatin inda Allah, wanakihesabu kile wanachokitoa ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kitu ambacho kitawasogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa salawati rasul, na kile wanachokitoa pia wanakitoa huku wakitarajia dua za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah anawaambia ala innaha qurbatul lahum, mimi hivyo mnavyovitoa wala sio kwamba vyanufaisha chochote, sio kama mwaongeza kwenye ufalme wangu. Hiyo ni kurba kwenu nyie wenyewe, ndio mnajisogeza kwangu mimi. Kisha aya inamalizia sayudkhiluhumullahu fi rahmatihi, Mwenyezi Mungu atawaingiza kwenye rehma zake. Inna Allaha ghafurun rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha. Kwa nini kamaliza hivi Allah? Kwa sababu isije katokea kwa mtu akasema kwa hiyo wale wa mwanzo nao itakuwaje hivi, mtu kwa hiyo hakosei au vipi? Mwenyezi Mungu anajibu inna Allaha ghafurun rahim, ni mwenye huruma na mwingi wa kusamehe. Aya ya leo ni aya nzito. Allah anasema wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar. As-sabiqun, as-sabiq ni mtu aliyekutangulia katika amali yoyote, aliyekutangulia kwenye amali yoyote. Umeambiwa bwana, haya kufika madrasa ni saa 1 asubuhi, kuna watu wakafika saa 12:30. Yule aliyefika 12:30 anaambiwa ni as-sabiq, ametangulia. Sasa katika huu umma wetu wa Kiislamu, katika makundi yaliyofahamika na yaliyothibitishwa kwenye Qur'anul Karim, makundi ya waumini, kuna makundi ya aina mbili. Kuna watu wanaitwa as-sabiqun, waliokuwa mbele kwenye matendo, wanafanya matendo mengi mazuri, na hawa hawafungamaniki na zama yoyote. Wanaweza wakawa na zama nyingi. Wengi wao hawa as-sabiqun wako katika ile zama ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kule ndio wako wengi kule as-sabiqun, wale waliotenda matendo mazuri mengi mengi. Tutawajua hapa, tutawaelezea nini maana ya kusudio as-sabiqun. Sisi tumeeleza maana moja tu, as-sabiqun maana yake ni wale waliotangulia. Wanaochuoni wanasema wanaokusudiwa hapa as-sabiqun ni wale walioshiriki vita vya Badr. Baadhi ya wanaochuoni wakasema hapana, as-sabiqun sio walioshiriki vita vya Badr, bali ni wale ambao kwamba wamehudhuria bai'a ya Aqaba ya Ar-Ridwan, bai'atu Ridwan, waliohudhuria bai'a ya Ar-Ridwan. Tutaelezea bai'a Ar-Ridwan ni ipi. Baadhi ya wanaochuoni wanasema as-sabiqun ni wale ambao kwamba wameswali vibla vyote viwili, wameswali kuelekea Baitul Maqdis na wakaswali kuelekea wapi? Makkah al-Mukarrama. Kwa maana hiyo, ukichukua kwa tafsiri hii hapa, as-sabiqun hapa hakuna hata mmoja katika sisi, kwa sababu hakuna aliyeshiriki vita vya Badr, wala hakuna aliyewahi kuswali Baitul Maqdis kaelekea kule, wala hakuna ambaye kwamba katika sisi alihudhuria bai'atu ar-Ridwan. Sasa tuanze na hili la mwisho, bai'atu ar-Ridwan ni lipi? Na je, kauli ya kusema as-sabiqun ni hawa tu iko sahihi au kuna kauli nyingine? Tutadadavua moja moja, alafu tusogee mbele taratibu. Bai'atu Ridwan ni bai'a ambayo kwamba ilitokea katika kabla ya sulhu ya Al-Hudaybiyah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anakwenda zake Makka kwenda kutekeleza umra, akafika sehemu akakita kambi. Baada ya kukita kambi sehemu ile, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma mmoja wa masahaba zake aende Makka, ambaye jina lake amefahamika kwa Khirasha al-Khuzai. Akamwambia, wewe Khirasha al-Khuzai, nenda Makka, kawaambie watu wa Makka kwamba mimi na masahaba zangu tunakusudia kuingia Makka kwa ajili ya kutekeleza nini? Umra. Khirasha akwenda, akaenda mpaka kule Makka. Alipofika akataka kufikisha ule ujumbe na akaufikisha katika baadhi ya sehemu, wale mabwana wakataka kumdaka wamuue. Wenzie wa Kiahbash wakamtetea yule bwana, akapata njia ya kukimbia, akarudi mbio mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa Mtume akamwelezea lile jambo lililotokea.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar, sasa wewe ndio nitakayekutuma uende upeleke ujumbe huu wangu kwamba sisi tunakuja kukusudia Maka kutekeleza umra. Saidna Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akamwambia, ya Rasulullah, mimi sina tena familia yangu kule Maka ambayo kwamba inayoniweza kunitetea. Watu wangu wengi au wote wao wamehamia tayari wako Madina. Na umesikia punde tu jinsi Khuzai alivyotaka kufanywa. Kwa hiyo naomba mimi ili jambo unisamehe, uniangushe nalo, umpe aliyokuwa bora kuliko mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nani? Saidna Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akamwambia, naomba jambo hili ulielekeze kwa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Uthman mkwewe, akamuandikia ile barua, akamwambia, naomba hii ufike uwapelekee wale masanadidi wa Quraish, vigogo vya Kiquraish, na uelezee hii habari kwamba mimi nakusudia kufanya umra na masahaba zangu. Saidna Uthman bin Affan akaanza safari ya kuelekea Makka. Wao wako hiyo sehemu ambayo kwamba walikita kambi Al-Hudaybiyah, ndio wamekaa pale. Saidna Uthman alipofika Makka kule wakampokea, akakutana na kina Abu Sufyan. Kina Abu Sufyan wakamsikiliza, na yeye alikuwa ni mtu mwenye kuheshimika na ni mtu ambaye kwamba si mkali kama vile alivyokuwa Saidna Umar, ukali wake ambao kwamba anajulikanwa na watu wa Makka. Na ndio maana alimwambia Mtume, mimi usinipeleke, wale wananijua mimi ukali wangu na wananijua jinsi ninavyowachukia, kwa bora umpeleke Uthman. Makuraishi wakamsikiliza wakamwambia, ukiwa utataka inshit, tutakufanya utufu wewe hapa, ufanye hiyo umra yako. Saidna Uthman bin Affan akasema kwamba siwezi kufanya jambo kumtangulia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema vile, Makuraishi wakamzuia, wakamwambia basi utatulia kwanza, hebu kaa. Walipomzuia ikaenezwa habari mpaka ikafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Uthman bin Affan amefanywa nini? Ameuawa. Mtume akasikitika, ndiyo akasema kuambia masahaba zake, ambaye yuko tayari kuto kukimbia katika haya mapambano atashiriki na mimi mpaka mwisho kwenda kuutetea hili jambo, kulipigania hili jambo, basi awe tayari kuja kunipa mimi bai'a yake, kunikubali masharti ambayo kwamba kunipa mkono na kuonesha kwamba ataniunga mkono. Ni kama hivi kwa sasa tunasema kunipigia kura, yani kunichagua mimi. Masahaba wote wakakubali kwa itifaki yao, na walikuwa wengi, wakasema tuko na wewe na tutapigana. Na ile bai'a ilikuwa chini ya mti unaitwa Asamura, ashajara, ule mti wa Samura, mkunazi, sijui ni mti gani huo, mti wa kijangwani jangwani. Sasa ala kulli hal, baada ya bai'a ile ndio ikashuka ile aya katika Suratul Fath, Mwenyezi Mungu anayosema laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Mwenyezi Mungu amewaridhia wale wote. Shekhe, ridhiwa, kuridhiwa na Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu akwambia nimemridhia fulani, sio jambo dogo. Kuingia kwenye kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale wote waliokubali ile bai'a, Mwenyezi Mungu akasema radhiyallahu anil mu'minina, wale ambao kwamba idh yubayi'unaka, waliokuchagua wewe na kukubali, tahta shajara, chini ya mti. Fa anzala sakinata alayhim, akawashushia utulivu. Kisha baadaye sasa ikaja kwamba Uthmani kumbe hajauawa. Kwa hii maana ya as-sabiqun ni wale ambao kwamba wameshuhudia ile bai'a ya nini? Bai'a ya nini? Ya Ridwan. Maana ya pili ya as-sabiqun ni wale ambao kwamba wameswali vibla viwili, wameswali kuelekea Baitul Maqdis na wameswali vile vile kuelekea nini? Makkah al-Mukarrama. Maana ya tatu ya as-sabiqun Ni wale ambao kwamba wameshiriki vita vya Badr. Wama adraka ma Badr, nini ambacho kwamba kitakujulisha vita hivyo vya Badri, ukubwa wake, ambavyo ni vita vya mwanzo kwenye Uislamu na tutavizungumza leo, ina sehemu yake. Sasa tuangalie, je, hii asabq, huu umwanzo na ubora unawagusa wale tuliowataja haya makundi matatu, au pia asabq inawagusa hata sisi ambao kwamba tumekuja baada yao? Kwenye Qur'anul Karim ukenda katika Suratul Waqi'a, na sote twaijua, tunaisoma mara nyingi kwa sababu ni sura imekuja baadhi ya hadithi, japo kwamba zina makali mbele ya wanachuoni kwamba ni sura ambayo kwamba inamfanyia wepesi mtu kuvuta mambo yake ya nini, ya riziki, si ndivyo hivyo jamani? Sasa ile sura ukiisoma pale kuna aya mwanzo mwanzo Allah anasema bismillahir rahmanir rahim, idha waqa'ati alwaqi'a, kiyama hicho, laisa liwaqa'atiha kadhiba, kiyama hicho si uongo, tukio la kiyama si uongo. Kisha Allah anasema hicho kiyama khafidhatun rafi'a, kitatudumiza watu chini na kuna watu kitawafanya nini? Kitawainua. Khafidhatun rafi'a idha rujjatil ardu rajja, ardhi itapotikisika, tikisishwa kweli kweli. Wabussatil jibalu bassa, majabali yataposambaratishwa. Wayasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Siku hiyo ya kiyama hiyo Mwenyezi Mungu anaizungumza kwa majabali yote haya, Kilimanjaro ile kama uiona kubwa au mlima wote, Mwenyezi Mungu anauangushilia mbali, unakuwa kama vile sio kitu chochote, kama hakiwemo, na hutosikia chochote siku hiyo. Yaumaidhin, hutosikia sauti yoyote isipokuwa hamsa, isipokuwa ile mihemo ya watu wakihema tu, ndio utakosikia hiyo siku ya Kiyama. Yaumaidhin la tasmauna, isipokuwa hamsa tu, zile mihemo ya watu. Wabusatil jibalu basa fakanat haba'an munbatha. Kisha Allah anasema wa kuntum azwajan thalatha, na nyie mko makundi matatu. Aya inayofuata inasema vipi? Fa ashabul maimanati ma ashabu almaimana, watu ambao watakuwa upande wa kulia wao watakuwa huko huko. Wa ashabul mash'amati ma ashabu almash'ama wasabiquna as-sabiqun, kundi la ngapi hilo mashekhe? La tatu. Kisha Allah anasema hawa as-sabiquna as-sabiqun, hawa tunaozungumza hapa, ulaika almuqarrabun fi jannati na'im, wao ndio watakuwa karibu, khairi zote wako nazo wao. Thullatun min alawwalin, kundi kubwa litakuwa katika wale wa mwanzo, kundi kubwa la wale wa mwanzo, wale masahaba. Kisha inasema vipi? Wa qalilun min alakhirin, na wachache mno katika hawa ambao kwamba wanaokuwa katika zama zetu hizi. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao ya Rabbi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hili jambo hakulikatia tamaa kwamba kundi la as-sabiqun mpaka zama za mwisho bado wapo, na ushahidi tumeuona ndani ya Qur'anul Karim huo tuliosoma. Kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mara moja aliingia makaburini akiwa na masahaba zake. Kisha alipoingia kule akaenda paka makaburini, akakaa pale, akatoa salamu ile ambayo kwamba mtu anaitoa akiingia makaburini: assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Akatoa salamu. Baada ya pale amezungukwa na masahaba zake, akawaambia maneno, akasema wadidtu anni qad raaitu ikhwanana, natamani lau kama sisi tungewaona ndugu zetu.
Masahaba wako pale wanamwangalia, wakamwambia ya Rasulullah, awalasna bi ikhwanik, sisi sio ndugu zako, kwani watamani ndugu gani hao wengine? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia antum ashabi, nyie ni masahaba zangu, wa ikhwanuna, ndugu zangu na ndugu zetu, alladhina lam ya'tu ba'd, wale ambao kwamba hawajakuja bado, na mimi nitawatangulia wao katika haudh. Tuba, katika hadithi nyingine Mtume anasema tuba liman raani, kheri impate mno yule ambaye kwamba atake aliyeniona mimi, wa amana bi, na akaniamini. Thumma tuba, thumma tuba, kheri impate, kheri impate, mambo makubwa yampate. Thumma tuba, kisha kheri impate, liman amana bi, kwa yule ambaye kwamba atakayeniamini mimi lakini hakuniona. Sisi tumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini macho yetu hayakupata nuru ya kumwona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisha anaendelea anasema, amalul wahidi minhum, amali ya mmoja wao katika hao ninawazungumza hao ambao wameniamini hao kuniona, amali ya mmoja wao ka 50, ni sawa sawa amali ya watu 50. Yani wewe amali yako mmoja ni sawa sawa na amali za watu wangapi? 50. Masahaba wakamwambia minhum ya Rasulallah au minna, au 50 ni katika sisi au ni katika wao wenyewe kwa wenyewe? Yani amali hizo ambao kwamba akifanya mmoja wao ni sawa sawa na amali za watu 50. Hao watu 50 ni katika sisi au ni katika wao wenyewe kwa wenyewe? Angalia jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anawajibu, anawaambia bal minkum, bali ni nyie masahaba. Yani amali ya mmoja wetu sisi ni sawa sawa amali za watu 50 katika wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sio hivi hivi akaacha maneno hayo, akaendelea asema liannakum tajiduna ala alkhairi awana, kwa sababu nyie masahaba mazingira mliokuwa nayo mna wasaidizi katika khairi. Yani wale waliowazunguka wote jamii yenu ni watu wa khairi. Wewe ukiangalia huku wamuona Abubakar, ukimwangalia huku wamuona Uthman, ukimwangalia kule wamuona Talha, ukimwangalia huku wamuona Umar. Yani tajiduna ala alkhairi awana, ile katika kufanya ya khairi nyie masahaba zangu mnapata wasaidizi. Wahum, na wao kina mapresha na wengine kina zagazaga hao na wengine wote hao, la yajiduna ala alkhairi awana, hawapati katika khairi wasaidizi. Wa hadha huwa alwaqi', na huu ndio ukweli. Leo ile ambayo kwamba Mtume alisema itakuja zama mtu ambaye kwamba aliyeshikamana na dini ni sawasawa na mtu ambaye kwamba ameshika nini? Jamra, kala moto. Kwa sababu hukuti katika khairi awan. Unafika wakati unafanya jambo la khairi, jambo zuri, lakini watu wanavyokurejesha nyuma utafikiri sio katika umma wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hizi khairi zote tunazoziona zimetajwa kwamba amalul wahidi minhum ka 50, sawa sawa na amali za watu 50. Tena 50 hao ni katika sahabati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na sababu kuu wale walikuwa wanakutana katika khairi awanan, sisi hatukutani katika khairi nini? Awanan. Wasaidizi, kuona watu wenye kukuhamasisha, watu wenye kukupa moyo. Wewe leo tumesoma sisi Abdurrahman bin Auf, kama mwakumbuka darasa za mwanzo mwanzo, mtu anakwenda na nisfu ya mali yake anaiweka, anamwambia hii hapa ya Rasulullah, hii hapa chukua. Leo tuaminyana na mtu tena sio katika jambo la wajibu lile Abdurrahman bin Auf, ilikuwa ni katika mambo ya nini? Tatawwu, kujitolea tu. Leo tuaminyana na watu katika mambo ya wajibu, mambo ya zaka, watu wa zaka hawataki kutoa. Mtu anatafuta ilali, anatafuta sababu, anatafuta hivi, anaingia huku, anatoa huku, hataki kutoa zaka yake.
Wale walikuwa yule kamuona mwenzie kaleta nisfu, yule anakwenda anachukua mali ya nyumba yake yote, anaulizwa umebakisha nini? Anasema mmewabakishia Allah na mtume wake, Saidina Abubakar radhiallahu anhu. Kwa sisi mazingira yetu tunaoishi ni mazingira magumu mno, mazingira ambayo kwamba hayakusaidii kabisa. Sasa sisi walillahi alhamd tuko katika nchi kama hii, tunaweza tukasema tuna ahwani, tuna afadhali. Sogea huko mbele ukaone fitna za kidunia wanaoishi katika nchi za magharibi huko. Watu wana mitihani, wana hivi wana hivi. Ndio maana mmoja wetu akifanya jambo la kheri katika zama hizi, lile amali linakuwa na uzani mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hadithi hizi zote zinatuonesha kwamba as-sabiqun haikusudiwi tu wale ambao kwamba walikuwepo mwanzo, bali kheri hii ya umma huu itaendelea kubaki ila qiyami saa, mpaka kusimama kiyama. Hao watu ambao kwamba mfano waliojitolea wakati huo akina Abdurrahman bin Auf, sasa hivi katika hizi zama zetu wako watu wanatoa, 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 hawajafika mfano wa kule, lakini kwa kiwango cha zama tulizokuwa nazo wanatoa nao. Yule mmoja Arrajihi, yule ambaye kwamba yuko Saudia kule, Masha Allah, auqafu alizozitoa katika kuisaidia Uislamu la mathil, hazina mfano, kheri nyingi. Na katika kila zama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaekea watu wenye kuyafanya mambo hayo. Na amini wewe mwenye kutoa sadaka yako, mwenye kutoa kusaidia watu, huna unachokipunguza chochote katika kile ambacho kwamba unachokitoa, kwa sababu lako wewe ni lile ambalo kwamba ulilolitumia na kulitoa. Ama kile ambacho kwamba unakiangalia kwenye simu ukaangalia rasidi kile kama imebakia labda milioni 5, 6, 10, wallahi zile bado si zako. Zile wakati wote unaweza wewe ukazima zikaenda kurithiwa na watu wengine, na wasikukumbuke hata chembe ya kukufanyia kheri wale watu. Haina haja ya kutoa mifano, lakini kila mmoja ana mfano, ima katika uliomzunguka anaokumbuka karibu, watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwafungulia kheri hawakwenda mbio kuzifanya kheri, waliokuja baada yao wakazichafua chafua zile mali, hawakuwafanyia chochote wazee wao. Ijenge akhira yako wewe mwenyewe ukiwa sahih mzima, una afya yako na una nguvu, nenda mbio ufanye hichi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Wallahi wako watu ukiwapelekea jambo la kheri wanavyofurahia. Na hichi ni kipimo. Saidina Ali karramallahu wajha aliwahi kuulizwa mara moja, akaambiwa, hebu tuambie, tutamjuaje mtu ambaye kwamba aipenda mno dunia na mtu ambaye kwamba aipenda mno akhira yake, utamjuaje? Saidina Ali karramallahu wajha ni mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemfungulia milango ya ilmu, babul ilmu ndio yeye. Angalia jibu alilolijibu, asema ukitaka kujijua wewe waipenda mno akhira yako na waipenda mno dunia yako ni vipi? Angalia pale ambapo kwamba wanapoingia kwako watu wawili, mmoja amekuja anakuomba umsaidie, ana dhiki zake, anataka umsaidie kwenye mambo ya kheri. Angalia furaha yako kwenye moyo wako, kwa sababu yule amekuja kukujengea nini? Akhira yako. Ukiwa una furaha kubwa, basi ujue wewe ni mtu wa akhira. Na angalia atapoingia mtu ambaye kwamba amekuja kukujengea dunia yako. Presha hizi hapa bwana, ndio hizi zile hela nimekuletea milioni 50 hizi hapa. Furaha yako ikiwa kubwa ya kujengewa dunia kuliko furaha yako kubwa ya kujengewa akhira, basi ujue wewe ni mwenye kuipenda dunia kuliko mwenye kuipenda akhira. Kipimo kidogo tu Alimamu Ali karramallahu wajhahu amekiweka. Wasabiquna alawwalun, na wale ambao kwamba walitangulia wa mwanzo. Wametangulia mwanzo kwa sababu Wengine wameshiriki vita vya Badr, vita ambavyo kwamba vilipiganwa kabla hivi, kama hivi tunavyozungumza Ramadhani vimepiganiwa. Na sababu ya vita hivi mpaka wakapewa hii daraja as-sabiqun. Angalia sababu ya vita vya Badri wenyewe. Masahaba walipopewa idhini ya kupigana kutetea haki zao, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, wakasikia kuna msafara wa Abi Sufyan umetoka zake katika nchi za Sham unakwenda zake Makka. Wakapanga njama, ikiwa neno hili litasihi njama, au wakapanga mipango kwenda kuuvamia ule msafara wa Abi Sufyan na wavinyakue vile vyote vilivyokuwa mule, kwa sababu asili yake ni vitu vyao vile. Wao wameacha nyumba zao nyingi kule Makka, wameacha mali zao, wameacha vitu vingi. Wakati wanatoka wamefika kule, Abu Sufyan akapata habari, na asli ya kupata habari aliona tu bahara, mavi ya ngamia, aazakumullah, ndani kuna kokwa. Zile kokwa alivyozitoa akasema hizi ni kokwa ya mitende ya Yathrib ya Madina. Abu Sufyan jinsi alivyokuwa jemedari kweli kweli, kaona kokwa kwenye mavi ya ngamia akasema hapa ngamia wa Madina wamepita. Akaugeuza ule msafara wake upesi, akawawisha ule msafara kuufikisha Maka. Alipofikisha Maka akapeleka habari kwamba bwana, msafara wetu umetaka kuvamiwa, lakini tumeunusuru. Makuraish wanasema kwamba hapa harudi mtu, hata kama umenusurika mara hii tunawafuata huko huko. Wakenda zao mpaka Badr, wakasema tutachinja na tutakunywa leo mpaka tuhakikishe tumewamaliza hawa watu wa Muhammad wote. Wale ukumbuke walitoka, ukisikia asabiqun, hawa watu wana daraja kubwa, walitoka sio kwa ajili ya vita, walitoka kwa ajili ya kwenda kuuzuia msafara. Lakini vilivyosimama vita hawakuamua kurudi nyuma, hawakurudi nyuma. Vilipiganwa vita pale pale kwenye vita vya Badr, na ikiwa ni Ramadhani. Na ndio maana baada ya vita vile watu wa Badr walipata nafasi kubwa mno mbele ya Mtume Muhammad, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chukueni kisa kimoja tu, kisa cha bwana mmoja sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye katika historia jina lake anafahamika kwamba ni Hatib bin Abi Balta'a. Huyu Hatib bin Abi Balta'a ni sahaba mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye huyu Mtume alipotaka kwenda Makka kule kwenda kufanya ile safari ya umra ile tulioizungumza mwanzo wa darsa, aliitaka kuifanya ile safari iwe ya siri mno, isijulikane na mtu yoyote kule Makka, wavamiwe tu ghafla, siri asijakatoa mtu siri hiyo. Hatib bin Abi Balta'a akachukua karatasi akaandika min Hatib, kutoka kwa Hatib kwenda kwa masanadidi wa Kikuraish, viongozi wa Kikuraish. Amma baada ya mazungumzo hayo ya juu ya kichwa cha habari, Muhammad ana mpango wa kuvamia Maka kuja kufanya umra. Ni sahaba mkubwa huyo, atoa siri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hatib ampa barua ile mwanamke ndio aipeleke. Mtume ashushiwa wahi, kuna mmoja ametoa siri hapo na ni fulani. Amumuita, ya Hatib, ma hamalaka ala hadha, kitu gani kimekubeba mpaka ufanye vituko hivi? Amwambia, ya Rasulullah, Mimi ni mtu ambaye kwamba ni dhaifu, na kule Maka nina mali zangu na nina watu wangu, lakini sina kitu cha kufanya wale watu wanilindie mali zangu, wale makafiri wa Maka, naogopa wasije wakazichukua. Kwa hiyo nafanya huu wema, hii favor ninayoifanya kama vile wanisaidie kunilindia familia yangu, lakini nina yakini kwenye moyo wangu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anna Allaha nasiruka la mahala, kwamba Mwenyezi Mungu wewe atakunusuru tu, habari zikenda zisisende, wewe nusra unayo. Mimi hicho ndo nilichokuwa ndani ya yakini ya moyo wangu. Mtume amuita Ali, kabla ya kumuita Hatib kwanza alimuita Ali, akamwambia nenda zako mpaka kuna sehemu ukifika yaitwa Raudhatu Khakh. Hiyo sehemu ukifika hapo, hiyo sehemu iko baina ya Makka na Madina, Raudhatu Khakh, utamkuta mwanamke dhaina. Huyo mwanamke ukimkuta hapo, kwenye nywele zake ameficha barua, mfungueni na muombeni awapeni hiyo barua. Ametia katika aqisatiha, hiyo barua ameiweka kwenye nywele zake. Ali anatoka karamallahu wajha, wanakwenda zao mpaka hiyo sehemu Raudhatu Khakh, wafika wamkuta yule mwanamke msafiri, musafira. Aambiwa, ha, lete hiyo uliokuwa nayo uliobeba. Ah, nimebeba nini mimi? Aambiwa lete bwana, mambo yashafedheheka, mimi sijabeba kitu. Aambiwa lete, tutakufedhehesha. Afukuliwa namna hii, atolewa barua kwenye nywele zake, ile barua ya Hatib bin Abi Baltaha. Yaletwa ile barua, ndio Mtume anamuuliza Hatib, kitu gani kilichokubeba mpaka ufanye mambo hayo? Na Hatib anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi najua wewe utanusuriwa. Mtume amwambia sadakta, umesema kweli, mimi nitanusuriwa, ni kweli, ni kweli. Umar anasema ya Rasulullah, nijalie mimi huyu nichukue upanga niweze kumuua hapa hapa, kwa sababu amefanya khiana, ametoa siri miongoni mwa siri za Waislamu. Hapa ndio ushahidi ya maana walioshiriki vita vya Badr. Angalia Mtume anavyomjibu Umar baada ya Umar kutaka kumuua yule bwana. Mtume anamwambia ya Umar, innahu shahida Badran, huyu ameshuhudia vita vya nini? Vya Badr. Wama yudirika, kitu gani kinachokutaka paka ufanye umuue, na hujui huenda laalla Allaha, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ittalaa ala ahli Badr, Mwenyezi Mungu amezijua nyoyo za watu wa Badri kwa ambao kwamba watakaoyatenda na walioyatenda. Faqal, akasema kuambia, i'malu ma shi'tum, fanyeni mtakacho, faqad ghafartu lakum, mimi tayari nimewasamehe. Wajuaje wewe Omar unataka umuue mtu wakati huo ameshiriki vita vya Badr? Wasabiquna alawwalun. Inshallah biidhnillah, kesho tutaendelea min almuhajirina wal ansar, Mwenyezi Mungu akituwezesha, akitupa siha na afya. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma asturna fi dunya warhamna fi al-akhirah. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhab al-qabr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.